Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo wadhibiti mji wa Bahungu. Kinshasa, jamii Wanyamulenge wa mkana Paul Kagame. Kigali, Rwanda yapata pigo kubwa. Ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 3 2025, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Na huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tembelea pia Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kuwa unapata matukio yote ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia usisahau kutuma ushahidi wako kupitia mahakama ya Umoja wa Kimataifa ya Kihalifu wa Kivita ya ICC. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado inazidi kuendelea. Ungana na B1 TV kwa namba ambayo unaona hapo kwa skrini yako, na hivyo utaweza kuungana kupitia operation hiyo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini. Wazalendo wa udhibiti upya mji wa Bahungu baada ya magaidi hiyo tarehe 3 mwezi wa 3 2025 kuingia kwa kasi eneo za Bahungu, Tumbimbi pamoja na sehemu zingine. Hatimaye wazalendo chini ya usimamizi wa Jenerali Maheshe wamefanikiwa kuwapiga magaidi na kuchukua tena upya mji huo wa Bahungu. Idadi kubwa ya magaidi wa M23 pamoja na RDF wameonekana kupoteza maisha huku baadhi ya silaha zao zikiingia mikononi mwa wazalendo.
Jambo jambo Wakongomani, habari ya saa hii. Tunashukuru Mungu kuona Mungu ametuwezesha kumaliza mchana, na tumeshukuru Mungu kuona iko nasikia kilio yetu. Tulibaambia Bakongomani mutuunge mkono, M23 hana place mwa hii inchi. Bali benye balishuka nani Tubimbi bamerudia déjà, balitulisha bamaliza bote. Kunarudia tu 30 militaire ndio inarudia, bale bengine bote tunamaliza. Tangu saa hii Tubimbi iko wazi, Bwaungu iko wazi, eneo yote inakuwa wazi. Bajue kama na Rwanda nako tutabafuata, kuna kwenye bataenda. Njoo habari ya mzuri ile yenyewe tulipenda tubajulishe mwa hii magharibi ya leo Bakongomani. Hapa ni General Maesha Kasha Simba Wankutu. Merci.
Ukiachana na hiyo, jimboni Kivu ya Kusini hivyo hivyo magaidi wa raia wanahitajika kuweza kuwa makini ili kutokuamini habari za mitandao zinazotumwa na magaidi, huku kuna ujumbe uliokuwa ukizagaa kwamba Foka Mike tayari amekwisha kuwasaliti wazalendo, kitu ambacho ni uongo na kimekanushwa na wasimamizi pamoja na muungano wa Foka Mike.
Jambo ndugu zetu wa Bukavu na Sud Kivu yote nzima. Tunataka kuambia hivi, mufanye attention na kitu yenye naitwa guerre médiatique. Tumesikia audio yenye iko fabriqué na baennemis ya Sud Kivu, baennemis ya ville ya Bukavu, baennemis ya population yetu yote, baennemis ya Foka Mike na bengine bote, kutaka kusema kama Foka Mike ametrahir. Tunabaambia kama ile audio yenye iko inacirculer ni adui ametengeneza ile, adui ametengeneza ile kwa gisi population ya Sud Kivu baendelee kujiaffaiblir na baendelee kutumainia ama kuamini adui. Wanafanya ile kwa kututenganisha, kwa kutuleta mo maconfusion na chuki, lakini na mimi ninawajulisha Foka Mike, Muzalendo Foka Mike se porte bien, iko salama, iko ku front na benzake ba combattant wazalendo ya Shabunda, wazalendo ya Mwenga, wote wako pamoja, wanatumika kwa umoja na wanacollaborer bila tatizo. Ile njo Sud Kivu ijue. Kama bengine mmesikia wamenyamaza kimya, wamekimbia, lakini ninawaambia Foka Mike iko ye peke mwenye amebakia mu Sud Kivu mubalidere yote, bengine bamekimbia sauf yeye, na aliacha kazi ya ministère de l'Intérieur ili apiganie population yake. Koma mtu manaweza acha ministère ya Intérieur, utatudanganya, utadanganya batu ya Bukavu, batu ya Sud Kivu, aseme anapiganisha wazalendo. Ye njo alirecruter wazalendo plus de 3500 wazalendo, muliona. Utapiganisha batu wenyewe upiko ulirecruter, hamone kama adui ni mubaya. Kazi ya adui ni kuchonganisha. Kwa kweli mimi nabaomba msifuate ile maneno, na mheshimiwa wetu Busingizi Foka Mike iko kazini, iko mkazi. Mulisikia balipana message ya kusema banaenda kumtafuta huku na huku. Ile ni message ya kutaka kudanganya opinion publique de sorte que banawazia kama atasikia hiyo audio akuya anajileta en otage. Hapana, population ya Sud Kivu ilishakomala, population ya Shabunda ilishakomala, population ya Kamituga ilishakomala, population ya Mwenga ilishakomala, population ya Bukavu ilishakomala na Uvira. Na tunajua kama siku zijazo mutaendelea kupata habari zingine kuhusu komba yenyewe iko anapigana. Asante sana.
Tarafani Fizi, wazee wakaa na kuanza kupiga manyanga huku wakitaka nguvu za kimungu wa Wabembe ili kuweza kushinda vita dhidi ya magaidi wa M23 pamoja na RDF.
Abenwe abenu balebekana losongo bale na mwambo nasele abenwe na imana anu ine mcholo akayongo na imana na leli chole lolenda oba awandome ni ati chole lolenda nobo wamati ni ati losalango lwa abecha nile muimana na ele pande ya tenda. Alaaniwe mtu asogezee mipaka iliyowekwa na mababu zetu, alaaniwe. Losalango la Daudi lwatenda, heri mtu asiyekwenda na mtu mwovu njia moja. Abanwe jabale ole jabale ole babembe babondo balitambwe bale Tanganyika bale fishi mwe tosonya kwa ese na bato tosonya kwa ese na bakeni mule tole mobocha benu maono mose mamule male ole mwatushikile ole bato nabe tubala kwa maono mto wose ole otwana wake bolombochi bwa bato bale mushima bachwenda bechu ese asole makachikwe namda ale mimo kakatele woloso anyata kukyo ene wa yino sebibyo mule fishi tombwe tayo engato ete lomba kobe abe tata babombela betu to ose ese obi wiche bechove Benu bale musalangani wetu cha anyi bobolombochi bwatwa. Tamwiche byo mwaibelela ye babale Banyarwanda babo bamushimiyenda ese yeto. Mwaibelela ye mwaibelela mwiyota eiye mwawana njala ye. Ekyo njala yenu tamomona ntomwembola. Nimochumya ichole lalolenda wala. Abakawaya benu bale mushimila nja ese benu to yaole bechu. Benu balwete bobolobi bwacho Kisekedi etomata mubombe yenu emuna unangola ewe munkalole. Mumo yosamba n'Abanyarwanda, Banyarwanda bacho boetana boya ole tamwichebyo. Bao Banyarwanda mumotanda tobale ebaetane. Tamwichebyo nge bashima wetu. Benu bose. Benu bose. Abechale abomba batu. Asangane nenu nalo yalo nekolo. Na otongwale no choyi mbenu bose bale mutanga ese. Obe ula obe mela. Tawa wela. Mela wangene olole mutendela ese. Epembwe yangene ele mutendela ese batu. Lomba kalwa njala yobole mutenda ni weto cha nyobo keni bolombochi. Bobola bolombochi bwapota, bwapota, bwapota. Itombwe lolenge. Nganja Tanganyika. Fishi yose ekele ababembe nose. Abachawelele ya kutumba n'abawamba kabose baimana lomba kalwa ese. Nabole mwi onole motanda bechutu cha anye Banyarwanda obe. Lyabikembe na meni. Na abechangale abechange to motanda bino bya abecha bya shima. Tongwe msawa bembeshina ete. Nabyolungwe no mbela ngeta waichoa. Tongwe msawa be wasangwa mbele obe. Obo sangwa mbele obe nabe chuto shikale mbele ese. Mwakole manga ole abecha watendola oyebeka na lusungo.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini, na moja kwa moja tujielekeze ndani ya mji wa Kinshasa ambako jamii ya Wanyamulenge wamkana Paul Kagame. Kutokana na jinsi hali inazidi kuwa mbaya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jamii ya wakimbizi wa Rwanda waishio nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu kama Wanyamulenge wameweza kupokelewa na Augustin Kabuya, kiongozi mkuu wa chama cha UDPS, huku wakimkana Paul Kagame kuhusika katika vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
C'est une visite des élus issus de la communauté Banyamulenge auprès du chef du parti au pouvoir qui met à découvert tout le mensonge du président rwandais Paul Kagame à la base d'un plan visant à exproprier une partie de la RDC sous prétexte fallacieux de chercher à protéger la communauté Banyamulenge. Finalement, la vérité sort de la bouche des hôtes de Monabouté.
Nous avons le chef de l'État à qui nous exprimons notre soutien parce qu'il a toujours dit que les Banyamulenge sont des Congolais et nous voudrions également que ça se répercute dans tous les services, dans toutes les couches sociales, que ça soit entendu.
À en croire Augustin Kabuya, secrétaire général faisant fonction de président et du parti, la communauté Banyamulenge n'a jamais subi la discrimination sous le règne du président Tshisekedi.
Je pense que je suis le plus heureux aujourd'hui parce que j'ai accepté de me présenter avec la délégation Banyamulenge devant la presse pour contredire le président rwandais que les Banyamulenge ne subissent pas de discrimination dans le régime Tshisekedi. Ici, c'est le parti politique UDPS, parti au pouvoir. Je les ai reçus ici dans mon bureau. Je suis avec eux. Ce sont nos frères, comme le chef de l'État l'avait dit, et moi je le répète que ce sont nos frères congolais. Ne tombons pas dans le piège de l'ennemi pour qu'ils puissent continuer à tuer nos frères et sœurs dans l'Est de la République démocratique du Congo.
Un autre mensonge cousu des fils blancs, c'est lorsque le Rwandais sort de la prison des hommes à qui il donne des tenues neuves des FARDC pour essayer de justifier la présence des FDLR dans les rangs de l'armée congolaise. Et une fois de plus, pour cet autre faux prétexte, il est cloué au pilori par le chef du parti au pouvoir en RDC. Augustin Kabuya ne sait pas comprendre qu'un militaire au front soit présenté gardant sa tenue et ses chaussures toutes neuves.
Il lui avait présenté des faux FDLR, des prisonniers retirés pour montrer à la face du monde parce que j'avais dit, depuis qu'il occupe Goma et Bukavu, il n'a pas présenté des FDLR. Par manque d'arguments, il est allé sortir des prisonniers, il les habillait, comme on dit, il n'y a pas un crime parfait. Il les a amenés. Comment expliquer un militaire qui vit au front peut avoir des tenues neuves?
Lors de son dernier entretien avec quelques hommes de médias de la presse locale, le secrétaire général faisant fonction de président de l'UDPS avait dénoncé le mensonge du président rwandais Paul Kagame, qui, après l'occupation par son armée de certains territoires dans l'est de la RDC, n'avait jamais été capable de fournir une seule preuve de la présence des éléments FDLR sur le sol congolais.
Mes chers compatriotes, chères Congolaises et Congolais, ma chère nation, ba papa, ba maman, bilenge, nous sommes en guerre. Notre mère patrie est menacée. Notre voisin, le Rwanda, et ses supplétifs du M23, AFC, ont décidé d'un plan de destruction de notre nation en menant une guerre meurtrière sur notre territoire. Ce n'est pas la première agression, ni la première guerre que le Rwanda mène sur notre territoire pour ses visions expansionnistes et le pillage systématique de nos ressources naturelles. Dans leur aventure meurtrière, ils tuent consciemment des milliers d'innocents, détruisent des vies de femmes qu'ils violent, bombardent des écoles et hôpitaux, tout ce qui peut contribuer à la construction de l'avenir de notre pays. Mes chers compatriotes, cette guerre a trop duré. 30 ans, ça suffit. Aujourd'hui, le Rwanda, avec malheureusement la complicité de certains de nos compatriotes, veut porter atteinte à ce que nous avons construit depuis plusieurs décennies. Un avenir commun, une cohabitation pacifique, un relèvement économique dans le nord et le sud Kivu et à travers toute la République démocratique du Congo. Ils prennent pour compagnons de guerre la haine, la division et la manipulation des faits pour des fins de propagande, pour attiser des tensions au milieu de la population et nourrir leur projet de génocide des Congolais. Mais le peuple congolais est uni. Il est uni par le sort et uni par le choix d'être et d'exister collectivement telle une nation. Oui, nous avons compris le jeu de l'ennemi et nous ne nous laisserons pas aller à cette destruction planifiée de ce qui nous est cher. Aux côtés du président de la République, moi-même et tout le gouvernement, travaillons à remplir notre devoir, donnant des ressources à nos forces armées qui, sur terrain, avec bravoure, luttent jour et nuit et payent du prix de leur vie pour défendre l'intégrité de notre territoire. Et pour cela, nous les saluons. Nous saluons aussi les Wazalendo. Mes chers compatriotes, au-delà du front militaire, cette guerre est menée sur plusieurs autres fronts. On l'a dit, le front diplomatique, judiciaire, économique, médiatique et spirituel. Mais le plus important est porté par vous, le peuple congolais, le Front populaire. Il est fondamental de donner à cette guerre la force de notre unité, celle où chaque Congolais se mobilise de toutes parts, à la hauteur de sa capacité et de ses moyens pour défendre notre nation. Notre destinée en dépend. C'est pourquoi, dans la suite des actions portées par le président de la République, et comme nous l'impose notre hymne national, le Debout congolais, nous vous invitons, Congolaises et Congolais, du Congo central, du Haut-Katanga, du Lualaba, Haut-Lomami, Les Congolais de la Tshuapa, de l'Équateur, de Kinshasa, du Nord et du Sud du Bangui, du Bas et Haut-Uélé, Congolais du Maniema, du Sud et du Nord Kivu, du Kasaï oriental et central, du Sankuru, de la Lomami et du Tanganyika, Congolais de la Tshopo, du Haut-Lomami, de l'Ituri, du Kwilu, du Kwango, du Maï-Ndombe et de la Mongala. Tous de nous tenir debout avec toute notre volonté pour défendre notre mère patrie, la République démocratique du Congo. Batoto ya Congo, tushimame. Totelema po eza likambo ya mabele. Eza likambo ya mabele, eza eloko mosusu te. Ainsi, levons-nous pour défendre notre unité, pour défendre notre dignité. Levons-nous pour défendre notre diversité et levons-nous pour défendre notre avenir. Encore une fois, nalobi yango, eza likambo ya mabele, ya eloko mosusu te, Congolais, totelema. Je vous
Na muko nasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 3 2025. Na hivyo unaendelea kutufuata moja kwa moja ukiwa huko Canada, huko Australia, huko US, huko South Africa na mikoa yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni sapa kutoka Canada, Ramakei Afrika Kusini, Yasimu Baguma Samuel Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Papi Rojab Afrika Kusini na wote wengine ambao mko mnazidi kuiangalia Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, tuingie ndani ya mji wa Kigali ambako Rwanda yapata pigo kubwa baada ya kupewa vikwazo vingine na nchi ya Canada. Serikali ya Kigali kwa sasa ipo kwenye hatua mbaya sana kwa kuunga mkono makundi ya kivita huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kundi la magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo kuivamia DRC. Kitendo hicho kinasababisha mauaji kila kukicha baada ya nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya. Sasa imekuwa ni zamu ya Canada. Serikali ya Canada imetangaza rasmi kuvunja kila msaada wake kwa Rwanda, pia kusema haitashiriki kwenye michezo yoyote ile ya kimataifa inayoandaliwa ndani ya nchi ya Rwanda.
Huku nchi hiyo ikihusisha Rwanda na kikundi cha M23 kinachofanya mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Serikali ya Canada imetangaza kusitisha utoaji wa vibali vya uuzaji wa bidhaa maalum na teknolojia kwa taifa hilo la Rwanda. Pia inasitisha makubaliano yoyote mapya ya biashara kati ya nchi hizo mbili pamoja na kusimamisha ushirikiano wa biashara katika sekta binafsi, ikiwa pia ni pamoja na kutoruhusu serikali au makampuni ya Canada kutuma wajumbe wake kutoka nchi moja kwenda nyingine. Canada pia imesema haitashiriki katika hafla za kimataifa zinazoandaliwa nchini Rwanda. Wizara ya mambo ya nje ya Rwanda imesema lawama hizo kutoka Canada hazikubaliki na itatafuta ufafanuzi zaidi kuhusu hili kutoka kwa serikali hiyo. Imesema vikwazo havitatatua changamoto ya usalama nchini DRC. Serikali ya Rais Paul Kagame imesema Canada haiwezi kudai kuridhishwa na juhudi za wahusika wa kikanda katika mchakato wa amani, ilhali inawalimbikizia lawama Rwanda na kushindwa kuiwajibisha serikali ya DRC. Pia Rwanda tayari imewekewa vikwazo na Uingereza, Marekani na huku Umoja wa Ulaya ukisema bado unatafakari swala hilo. Mwezi Februari mwaka huu, Rwanda ilisitisha uhusiano wake na Ubelgiji ikidai kuwa nchi hiyo iliamua kuegemea upande wa DRC katika swala hili. Umoja wa Afrika na Jumuiya za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika zimeongeza juhudi za kutafuta suluhu kwa mvutano kati ya DRC na Rwanda na kusitisha mashambulizi ya M23. Hata hivyo, bado kikundi cha M23 kinaendelea kuwashambulia wakazi wa mashariki mwa nchi ikiwa tayari imedhibiti Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Naam, hayo ndiyo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo. Endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, usikose kushare pia na kusubscribe Baraka1 TV Channel 2. Tukutane majira ya saa 6, 9, saa 12 ambako utakuwa na matangazo mengine kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rejab Wakili Kabonga, the one only town DJP.